Waziri Mkuu mwaka 2017, si ndio? Aliagiza buffer zone isafishwe. Mnisikilize kwa makini sana muelewe. Usije ukalia na mtu. Juzi tarehe 5 mwenye nchi Amiri Jeshi Mkuu amesema buffer zone isafishwe. Mheshimiwa Rais ameagiza mpaka ule usafishwe uwe mweupe. Ninaomba Wanatunduma mnielewe, zile mita 50 upande wa Tanzania, najua na mwenzangu wa Zambia Mchinga province nimeongea naye, na yeye hili analifanyia kazi, na mimi sitaki kulaza damu. Alafu uzuri mimi ni mwanajeshi, alafu amri imetolewa na amiri jeshi mkuu. Wewe unafikiri wapi sasa? Wana Tunduma, hasa wale ambao mmejenga mna vibanda vya biashara kwenye zile mita 50, tafuta sehemu nyingine. Kama uko kwenye mita 50, achia. Ninawapa siku 21. Ninawapa siku 21. Pale pawe peupe. Unaweza ukatoa sababu zozote unazoweza kutoa chini ya mbingu hii. Unaweza ukatoa sababu zozote, lakini hii ni amri imetolewa na Amiri Jeshi Mkuu. Pisheni pale siku 21, tafuteni maeneo mengine ya kufanyia biashara. Ule ni mpaka wa kimataifa. Mheshimiwa Rungu mlimsikia, yeye anasema ataweka karoti alafu ataweka na nini? Na stiki. Amesema ataweka karoti na stiki. Karoti wakakae wazungumze, watafute maeneo, wakishapewa maeneo waondoke. Mimi sijui kwa upande wao, lakini kwangu mimi nasema mmevamia mpaka, upisheni mpaka siku 21 pawe peupe. Ni ngumu kumeza, haitafuniki. Ndugu zanguni, muondoke. Na ninaomba nitumie nafasi hii, wale ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kutoa hati, watumishi wa serikali popote walipo katika Tanzania, waliotoa hati, kuna hati ziko pale 13, 14. Ninawaagiza polisi na TAKUKURU, hao watu watafutwe popote walipo, waletwe. Lakini siku 21 zinabaki. Ndugu zanguni, hili ndio nililokuja nalo kwenu. Hili linahitaji utekelezaji wa haraka. Bahati nzuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja alilizungumza mwaka 2017, mkakimbilia mahakamani, mkakimbilia wapi? Sasa amekuja mwenye nchi, rais wa nchi, amesema buffer zone ile isafishwe, watu msiwepo. Mimi ambaye nimepewa dhamana ya mkoa huu na Tunduma ikiwemo, nasema siku 21 kuanzia leo. Naomba sheria za nchi tuzifuate, sheria za nchi tuzitekeleze bila shurti. Ukisubiri shurti utaumia. Kwa nafasi hii niliyotoa, ndugu zangu wale mliokuwa mnafanya biashara, bado Tunduma ina nafasi. Ukitaka viwanja nenda kamuone mkurugenzi pale, ana viwanja chungu mzima. Alafu kila mahali sehemu ya hii ya Tunduma inafaa kwa biashara, kila sehemu utakayokaa. Nimetoa mfano wa Israel na Palestina, mpaka wao ni ukuta, sio mita 200, sijui mita 1, mita 5, hakuna, ni ukuta.
Akiruka risasi, akiruka risasi. Huu ndio kweli. Kwa hiyo huu mpaka muheshimu, muachie mpaka, na anzeni kutoa vitu vyenu taratibu.
Kupata habari kutoka Jay TV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.